5:12-13.
Hata kama wao wakifanya hivi vya kwao wanavyofanya, angalia wanavyofanyaga.
47:12.
Ndio.
Maandiko matakatifu yanasema, simama sasa na uganga wako, Na uganga wako, na wingi wa uchawi wako uliojitaabisha nao tangu ujana wako, tangu ujana wako.
Ndio. Simama sasa na nini? Na uganga wako, na wingi wa uchawi wako uliojitaabisha nao tangu ujana wako. Kumbe kuna wengine yani tangu ujana lenyewe linajitaabisha tuna uganga na uchawi. Sikiliza, kuna mtu mwingine asipoenda kwa mganga kumharibia mwenzake au asipofanya uchawi kumharibia mwenzake haoni raha. Wanafanya. Twende.
Labda utaweza kupata faida, labda utaweza kushinda, labda utaweza kushinda.
Labda unaweza kupata faida na hayapati faida yote. Labda unaweza kushinda.
Umechoka kwa wingi wa mashauri yako,
Umechoka kwa wingi wa mashauri. Angalia, kumbe kuna uganga, kuna uchawi, kuna mashauri.
basi na wasimame hao wajuao falaki,
Basi na wasimame hao wajuao falaki,
wazitazamao nyota, watabirio kila mwezi mambo ya mwezi huo, wakakuokoe na mambo yatakayokupata.
wazitazamao nyota, watabirio kila mwezi mambo ya mwezi huo, wakakuokoe na mambo yatakayokupata. Sikiliza, sikiliza, baada ya maombi haya, kila anayetegemea uchawi, kila anayeenda kwa waganga kuharibu mambo yako, kila anayeenda kusoma nyota kupitia jina lako, amepeleka mganga amwangalie nyota kwamba fulani wiki hii anafanya nini, mwezi huu anafanya nini, imekula kwake. Wasimame au asimame aone kama watamsaidia. Hawataweza kumsaidia, hawataweza kumsaidia, hawataweza. Yuko mmoja alimfanyia mwalimu mwenzake hivi hivyo hivi, akachukua mkate akaenda akamfanyia alichoimbiliza. Mnafika kwenye walimu, mkifika mnaanza kula, mnakula tu. Leo shoga yako kaja, leo kesho tutaleta kitafunwa mimi. We usipate shida, we goma, beba cha kwako, kila mtu abebe cha kwake. Biblia imesema, yani sikiliza, Waswahili wakasema ukipanda kwenye basi abiria chunga mzigo wako mwenyewe. Sikiliza, usitegemee kwenda kutegemea cha mtoto kama ni shoga yako, pika pakua tule kuanzia leo. Akili za kupewa changanya na za ruka. Sasa yule angalia, akaenda akapewa mkate ulioimbilishwa alafu umetowezwa kwenye damu zile za siku. Alipotoka pale yeye ni nine stop hapa hapa mjini. Hapa miaka miwili anaendaga tu mfululizo. Sasa huku ndani kesi imeinuka, hawaelewani na baba. Baba anakula wapi? Kama mimi hali yangu iko hivi, wewe unakula wapi? Niambie. Kwa hiyo asubuhi anawahi kuamka, anaoga, anajificha. Baba anakaa anamwambia jiandae nikupeleke. Anajificha ili asiende naye. Yeye akapanda nauli ya 500 aende ofisini. Hataki. Roho huku baba ana duka la spare za magari, magari makubwa maskini. Lakini haoni faida. Wamehangaika hospitali zote hapa mjini, wameenda mpaka Dar es Salaam, wameenda mpaka ile Ocean Road wapime kansa, hakuna kansa. Nimesema ile ya magonjwa. Watu wajua kusoma falaki, wasomao nyota, wafungao mambo ya watu. Sikiliza, tulipoenda tukaomba, yale mapepo akasema ni fulani. Nikamwambia ni fulani, na mimi nawarudisha kama alivyowatuma. Nendeni huyo huyo. Alipoenda kwa mganga, mganga akamwambia sikiliza, ulimfanyia mtu ubaya, wamerudisha, hiyo ngoma haitoki. Anasema waache waende wakajitaabishe. Hata wakienda kujitaabisha hawatatoka salama, hawataokoka, kwa sababu uko uwezo wa Bwana, uko nguvu ya Bwana. Sisi wameleta, sisi tunarudisha kwa uwezo wa Bwana. Wao wamefanya kwa mashauri ya siri, lakini sisi tunao uwezo wa Bwana kuvirudisha kwao. Na jioni ya leo maombi tutakayoenda kufanya, utakuja kuniambia. Hai, soma Zaburi 64.
Mstari wa 2 mpaka wa 6, si ndio? Nini iko kama iko hapa kichwani? La, si ndio hiyo? Kwa mujibu wa atwe.
Zaburi 64 kuanzia mstari wa pili, maandiko yanasema, utanificha mbali na shauri
Ndio. Utanificha mbali na shauri la siri. Sasa tunataka tukamwambie Mungu atufiche mbali na mashauri ya siri. Kila shauri lililofanyika sirini, kila shauri lililofanyika kichawi, kila shauri lililofanyika kiganga, kila shauri lililofanyika kwa kipepo, kila shauri ambalo limefanyika mahali popote, Mungu akatufiche na hayo mashauri. Bwana asifiwe. Twende.
la watenda mabaya, mbali na ghasia ya watu
Ya watenda mabaya, mbali na ghasia ya watu wafanyao maovu,
wafanyao maovu, waliounoa ulimi wao kama upanga, wameielekeza mishale yao maneno ya uchungu,
waliounoa ulimi wao kama upanga, wameelekeza mishale yao maneno ya uchungu. Sikiliza, kumbe unatembea kwa uchungu, kumbe kuna wenzako wamesha kuelekezea maneno ya uchungu. Kwa hiyo wewe ukikaa na mume wako, angalia, baba anakuja, jamani, sasa hivi sana leo ulikuwa wapi? Yaani mtu ana roho ya uchungu humu ndani. Yaani anahisi tu mabaya mabaya mabaya. Kumbe wenzako wamesha kunenea uwaze, uishi na roho ya uchungu wakati wote na majira yote. Mishale ya maneno ya uchungu inaletwa inaletwa inaletwa. Kwa hiyo sehemu mojawapo ya mashauri yanayofanyika ili kukuondolea sura uhalisia wa Mungu ni kwamba wanaenda kufanya mashauri ili kukuletea mishale ya maneno ya uchungu. Sikiliza, ukishaona unaishi kwa roho ya uchungu wakati wote, wewe ni mtu wa uchungu uchungu tu, una hali ya uchungu uchungu tu, kana hiyo hali. Twende twende.
wapate kumpiga mkamilifu
Wapate kumpiga mkamilifu fara.
faraghani.
Kwa nini wampige mkamilifu? Maana kumbe hawapigi mtu ni mtu. Mwambie jirani yako, hawapigi mtu ni mtu. Hawapigi mtu ni mtu. Angalia, walimtafuta Adamu na Eva pale bustanini mpaka wakampata mkamilifu wa Bwana, mtu ambaye hana waa. Walimtafuta Ayubu mpaka wakampata. Kwa hiyo hawapigi mtu ni mtu. Niliwaambia, sikiliza, adui huwezi kutoka pale nje ukaenda ukapopoa huo mti maji huo. Unapiga nini? Unapopoa nini kwenye mti maji? Kwa hiyo ndio maana unaweza kukuta hawahangaiki na mtu ambaye hana madhara nao, ila wewe uliye na madhara ambayo unaweza kuwa na maisha ambayo yanaweza kumnyanyasa adui, wana shida na wewe. Na ndio maana lengo la adui ni kutaka kukuona huna maisha yenye nguvu yanayoweza kumnyanyasa adui, yanayoweza kumnyanyasa shetani. Maana yake mtu mwenye nguvu, mtu mwenye uwezo ana mamlaka ya kumnyanyasa shetani anavyotaka. Sasa shetani hiyo hawezi kukubali, ndio maana anatengeneza watu wakae vikao, wakae wapange mashauri, wakupige faragani, wakupige kwa siri, wakuletee mishale ya uchungu kwa njia ya maneno. Sikiliza, kwa nini? Kwa sababu ukiwa na roho ya uchungu hakuna kinachokwenda, hakuna kinachozaliwa, hakuna kinachokuwa, hakuna kinachosogea. Sikiliza, na ndio maana ukiwa na roho ya uchungu unatamani udeki, unaacha, unatamani ufanye hiki, unaacha, yaani hakuna kinachokwenda. Kweli au si kweli? Mungu atusaidie. So,
Kwa ghafla humpiga wala hawaogopi.
kwa ghafla umpiga wala hawaogopi. Sikiliza, kwa ghafla upiga wala hawafanyeje?
Hawaogopi.
Wewe usizani ya kwamba wanakuogopa. Hata wakija hapa kanisa, ndio maana jana niliomba kwa ajili ya hii madhabahu, nikasema ole wa mtu atakaye kanyaga. Wewe njoo uje ufanye fanye ujinga wako hapa kwenye madhabahu, alafu uje ukutane na huyo Yesu. Tuma vitu vyako hapa mzee, kabla havijafika vinakurudia. Wewe hujamaliza vitakumaliza. Maana yake Biblia imesema wanapiga wala hawafanyeje? Hawaogopi. Dada yangu, angalia, wewe unahangaika. Umeshatembea kwa madaktari, madaktari wanakuambia uko safi. Ni kweli au si kweli? Wanasemaje? Uko safi. Labda ni homoni wanaweza kudanganya. Kuna kitu kinaitwa homoni zimepungua au homoni zimezidi.
Shetani mjinga. Na wakikupiga hawaogopi, hawakuonee huruma. Twende.
Walijifanya hodari katika jambo baya,
Wanajifanya hodari katika jambo, sio jambo zuri.
kushauriana juu ya kutega mitego.
Ushauriana juu ya kutega mitego. Angalia, wanashauriana. Leo tumemkosa hapa, twende tukangojee mahali fulani. Tumemkosa kwenye chakula, tumemkosa. Aha, huyo dawa yake tumtafute kwenye ndoto. Tumtafute kwenye nini? Aha, tukisiani kwenye ndoto hatuwezi kumkosa kwa sababu anaota. Kwa hiyo ni mganga, ninaenda ninakaa, linatengeneza. Usiku umelala mzee unaota, nakula nyama. Tuko kwenye sherehe, tunakula pilau. Asubuhi ukiamka kesho kutwa ukienda, tumbo jamani, tumbo jamani, tumbo, wakienda kupima wanasema mara kansa, mara uvimbe, mara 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 yote. Bwana asifiwe. Wanakupitishia. Siku moja nikakaa mahali hivi, unajua wachawi wana yani sio waoga, sio waoga. Siku moja mama mmoja alifiwa na mama yake hapa hapa mjini. Sasa wakati mama yake alipofariki, wakawa wamejipanga timu. Jamani, tutaenda hospitali, tutaenda tutaandaa mwili wa marehemu, tutauleta, alafu tutakuja tutaendelea na shughuli za kusafirisha, twende tukazike. Sawa sawa. Wakaenda. Kuna wachawi wawili walikuwa kwenye ile kundi, waling'ang'ana mpaka walienda hospitali. Sasa jiulize nini walichokuwa wanaenda kutafuta? Ni maji ya maiti yaliyoosha ile maiti. Na walichukua, na hakuna mtu aliwaona. Aliwaona binti wa kazi wa yule mama alikuwepo, akasema fulani na fulani walikuwa na vichupa vidogo vidogo, walichukua maji ya maiti iliyoosha maiti ile, walichukua. Sasa mbona kusema, asema niliogopa. Kwa hiyo angalia, wakati wanachukua, kumbe alipoona, walipomtizama, walimletea roho ya uvuvio wa uoga, hofu, asiseme. Sasa hebu jiulize, hayo maji wanapelekaka wapi? Wanamnywesha nani? Wanamlisha nani? Ili iweje? Unaingia kanisani unashangaa, wao wakati wa neno likiisha umechangamka. Kumbe wenzako wamesha kupitishia maji ya maiti, wamekunywesha. Ikifika wakati wa neno unakuwa maiti. Wana mbinu. Tena Biblia imesema wao hodari katika kufanya mashauri ya nini? Ya mabaya. Na hawaogopi, hawarudi nyuma. Angalia mbinu walizo nazo. Wanakaa vikao, wanafanya mashauri, lakini wanatengeneza mikakati namna ya kumdhuru mtu, kumuondolea uhalisia sura ya Mungu. Sasa hiyo maji ya maiti wakiwaje wamimine kwenye biashara yako, utasikia. Sio wamemimina, nini wameachilia? Kesho unashangaa ukija kila ukiuza hakuna kinachoenda. Hakuna kinachosogea. Kumbe wenzako wamemimina maji ya nini? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Somo la leo kama zito kidogo. Katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza, Wafalme wa Kwanza 19:1-5. Angalia huyu mtu ni Elia, mtumishi wa Mungu. Mashauri yanakaliwa dhidi yako. Twende.
Wafalme wa Kwanza sura ya 19 kuanzia mstari wa kwanza, maandiko matakatifu yanasema, basi Ahabu akamwambia Yezebeli
Ndio. Basi Ahabu akamwambia Yezebeli habari ya mambo yote aliyoyafanya Eliya na jinsi alivyoua manabii wote kwa upanga.
habari ya mambo yote aliyoyafanya Eliya na jinsi alivyoua manabii wote kwa upanga. Ndipo Yezebeli akampelekea Eliya mjumbe
Ndipo Yezebeli akampelekea Eliya mjumbe kusema, miungu wanifanyie vivyo na kuzidi, nisipokufanya roho yako kama kesho panapo wakati huu kama roho ya
kusema, miungu wanifanyie vivyo na kuzidi, nisipokufanya roho yako kesho panapo wakati huu kama roho ya mmojawapo
Sikiliza taratibu, angalia, huyu ni Yezebeli, mama wa machukizo, mama wa uharibifu. Amepewa taarifa ya vitu ambavyo Eliya amefanya. Alipopewa taarifa jinsi ambavyo aliteketeza, anamwambia, anamtumia mjumbe, anamwambia nenda ukamwambie miungu na wanifanyie kama wewe ulivyofanyaje. Sasa miungu ipi? Unaweza ukasema ni miungu ya kawaida, maana yake hapo ni mapepo yanatumwa, ni roho za kipepo zinatumwa. Nenda ukishushuka huko chini, twende mstari unaoona. Angalia, baada ya Eliya kutumiwa ule ujumbe, nini kiliingia ndani yake?
Mstari wa 3.
Mstari wa 3.
Naye alipoona hayo, aliondoka, akaenda, akahifadhi roho yake, akafika Beersheba, mji wa Yuda,
Eliya alipoona hayo aliondoka, akaenda, akahifadhi roho yake, akafika Beersheba, mji wa kando ya mji wa Yuda, akamwacha mtumishi wake hapo, akamtelekeza.
mji wa Yuda, akamwacha mtumishi wake.
Sasa hapo haoni tena hamu ya kuwa na mtumishi wake, ni ujumbe aliotumiwa. Ilikuwa na uvuvio ndani yake, kulikuwa na roho ndani yake iliyokuwa iko nyuma ya ujumbe. Twende.
Lakini yeye mwenyewe akaendelea katika jangwa mwendo wa siku moja,
Akaendelea katika jangwa mwendo wa siku moja,
akaenda akaketi chini ya mretemu,
akaenda akaketi chini ya mretemu, akajiombea roho yake afe, akajiombea roho yake.
akajiombea roho yake afe, afe.
Bwana asifiwe, Bwana asifiwe.
Amen.
Sikiliza, kuna kitu mtu anaweza kukutumia au akakuletea ujumbe, tayari ishafanyika mashauri. Miungu anasema miungu inifanyie ili na huu, yani kama wewe ulivyofanya na wewe vivyo hivyo, hiyo miungu ikalifanyie. Sasa angalia, alipotumwa Eliya anaenda ili akahifadhi roho. Angalia, anafika mahali anamwambia msaidizi wake, mtumishi wake, baki hapa. Akaenda mwendo wa siku, anafika mbali ndani, anaamua kukaa chini ya mretemu, anajiombea roho yake ife. Kwa nini anajiombea roho yake ife? Mashauri. Mwambie jirani yako mashauri. Angalia chanzo ni nani? Ni Ahabu. Anaenda wanakaa kikao na Yezebeli, anampa taarifa ya vitu Eliya alivyofanya. Sikiliza, taarifa za vitu ambavyo unafanya usijali ya kwamba hazifiki, zinafika. Na ndio maana unafika mahali, kuna watu wako humu ndani wamefika mahali wamejitamkia ni afadhali kufa. Wengine wameshakunywa sumu, wengine wametafuta hata vitu vya kujinyonga, wengine wametafuta hata kujiua. Nilikutana na kanoni mmoja, baba mkanoni mstaafu, ameshajaribu kujiua mara 3 live. Alafu yule baba ana zaidi ya miaka 70 na kitu. Nilipomkuta alisikia na ubiri mahali watu wanafunguliwa. Mungu akasema naye akamwambia nenda ukamfuate huyu mtumishi. Akaja akakaa na mimi. Yaani mimi, yani alipokuwa ananielezea ule ushuhuda nilikuwa nalia. Akamwambia sijawahi kumwambia mtu, wacha nikwambie. Ametoka mara ya mwisho amechukua upanga akaenda porini, mahali ambapo hakuna watu, upanga umenolewa vizuri, anataka kujikata shingo afe porini ili wanyama wale, hakuna mtu. Anaambiwa unafanya nini hapo? Acha. Alikuwa na nyumba 3 hapa mjini, hana hata moja. Alikuwa na mke, mke alipoanza kuugua alianza kuuza nyumba moja baada ya nyingine. Alikuwa na biashara ilifilisika. Alipostaafu akasema akachimbe madini. Anaenda kuchimba madini, amepata zaidi ya milioni 500, akadhulumiwa. Ametoka na watu hapa, amekuja hapa mjini, wakamwambia hili hauwezi kupata hela hapa, twende Dar es Salaam. Akakodi na taxi. Kumbe ile taxi jamaa ametengeneza na wezi. Wameenda amepewa hela. Jamaa wa taxi ametengeneza na ameandaa na mavazi kabisa ya kumvika, koti, spy coat na kofia. Yale makofia makubwa. Sasa anaambia unaona hao jamaa wanatufuata. Toka tulipotoka Dodoma wanatufuata. Mimi nijua tumepotezana nao, kumbe bado wanaendelea kutufuata. Amefika njiani akamshusha yule mzee akamwambia wewe kimbia, mimi nitazunguka alafu Kupitia wewe, azunguke akupitie. Umeacha hela kwenye gari zaidi ya milioni 500. Mjie jamaa huyo. Yule baba alipotoka pale ndoche, akifikiria ya kwanza ya mke wake ametaka kujiua, ya pili ni hiyo ya hela anataka kujiua, ya tatu ni maisha yamekuwa magumu, hana namna yoyote, na yeye anataka kujiua. Nikakaa naye, tukaomba naye. Alikuwa rafiki yangu, sio hata chakula cha kwangu sio sikula. Sikula, nilienda nikamwambia njoo baba kula. Huyo ni baba yangu. Wewe fikiria, ni mtumishi wa Mungu. Ni mtumishi. Nikamwambia baba yangu wewe kula, mimi hata nisipokula, lakini naamini ya kwamba Mungu ana kitu alikuwa anatengeneza. Watu pale baada ya semina nimemaliza, watu wanasema jamani, mimi natoa debe mbili za unga, mimi natoa nani mahindi, mimi natoa maharage, mimi natoa nini kwa ajili ya baba. Akalia. Kwa nini wakati wote alikuwa hawatoi? Vikao, mashauri yaliyofanyika dhidi yake. Anafika mahali anatamani ajiue. Wewe umefika mahali mara ngapi kutaka kujidhuru? Umetaka kujidhuru mara ngapi? Wangapi ambao leo wametamani kuharibu maisha yao? Kulia mwingine ulikuwa na mchumba, wakafanya vikao vya siri na mashauri yaliyofanyika, ghafla hakuna anayekutizama. Akija mnapanga vizuri appointment, siku ya kuja kujitambulisha anapotea. Sasa mtu anasema hivi maisha ya namna hii ya nini? Si afadhali tu nife. Angalia Eliya mtumishi wa Mungu ameenda kukaa chini ya mretemu, anajiombea ili afe. Jana ndio akatoka kuteketeza manabii wa Baali, ameomba na moto umeshuka, lakini wako watu ambao wamekaa vikao, wametuma miungu yao. Miungu manake ni mapepo, manake ni nguvu za giza. Yule aliyekuja kuzungumza naye hakuja kuzungumza naye kwa namna ya kawaida, alikuwa na roho imetoka kwa Yezebeli. Maanake alipokuja kutamka, ghafla ikaja ikamvaa. Kwa hiyo ile miungu ikawa inamkimbiza, inampeleka porini. Eliya mtumishi wa Bwana. Wewe fikiria, wamekupeleka wapi? Hiyo roho inakukimbiza inakupeleka wapi? Saa nyingine mwingine kwenye biashara, ghafla unaoshangaa kuna kitu kinakukataza kwenda ofisini, kwenda kwenye biashara yako, ni biashara yako, lakini ghafla huko ndani inainuka roho, haitaki kwenda, haitaki. Ujumbe, ushauri, mashauri. Wanasema hawaogopi kufanya hayo mashauri, ni hodari. Yezebeli alikuwa hodari, haogopi. Eliya ametoka kuteketeza manabii zaidi ya 400 na kitu wa Baali kwa wakati mmoja. Haogopi, anamwambia wanifanyie kama mmojawapo wa